Kama familia. Kazi kula kula, utafikiria uliyapanda leo mahindi. Unajua ulimwagilizia? Hii hapo suruali. Naomba nifuatie hela. Nakupa sekunde 3. Sinaongea unafanya mambo yako eh? Tunalingana? Tunalingana? Sasa ngoja uchelewe utakuja kuniona.
Aise, Seja karibu, acha tu, liache tu hilo.
Shikamoo.
Baba, vipi?
Safi.
Habari za mida?
Nzuri za muda tena.
Safi, karibu.
Ni pazuri.
Karibu sana. Ni pazuri. Ndio hapa bana na ganga ganga, karibu sana.
Kawaida. Sasa shemeji ameniagiza ile hela.
Naam. Vipi? Ah, okay, ile hela niliwaambia.
Ameniambia nije nichukue.
Ah, okay.
Audio.
Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Tupo.
Asante brother. Yeah, asante.
Karibu sana.
Sawa.
Sawa bana. Hii hapa. Haya, poa. Peleke hiyo.
Haya, acha mimi niende niwahi.
Haya, poa. Haya. Haya, poa. Ehe, niambie.
Bwana kaka. Kuna dawa ya umbu hapa?
Hapana, damu imeisha.
Hamna.
Hebu angalia duka linalofuata hapa.
Hapo nyuma. Haya, poa basi.
Ah, poa, karibu.
Haya.
Haya, asante.
We dogo, we dogo. Tulia hapo.
Safi za tangu siku ile.
Mbona kama tunajuana vile mwanangu, shida nini?
Ile sina kukumbuka blaza, nakukumbuka sana.
Oh, hebu acha kuimba basi taarabu nyingi sana. Oh, toa ulichonacho basi hapo.
Blaza.
Alafu mwanangu, yani siku ile nilikuona kule mwanangu tena chumbani, yani mtoto kimaskini, kumbe mtoto akishua mwanangu.
Hapana, yule ni kakaangu aliamua kunichukua nikaishi kwake.
Oa, sikia. Toa hiyo pesa.
Blaza, mbona unataka kunifanyia hivyo lakini?
Oa, toa basi hiyo hela mwanangu, mbona mieyusho nyingi?
Blaza, mimi siku ile nimekuokoa watu watatu.
Oh. Oa, tembea mwanangu, tembea. Oa, chapa basi.
Na wewe?
Dada, kuna mtu ameninyang'anya hela huko njiani.
Kuna mtu kakunyang'anya hela. Hela. Una akili kweli wewe? Una akili kweli wewe?
Muda ule nakuja akaninyang'anya.
Hebu besa subiri. Unasemaje? Unasemaje?
Nyang'anya hela.
Labda sikuoni vizuri. Hivi una akili kweli wewe? Una akili vizuri kweli wewe una akili? Una akili? Na kuuliza una akili? Kwanza una akili? Alafu usinikanyage, usinikanyage. Akili kweli wewe? Hebu sasa namba kiboko, namba kiboko. Hivi mimi sasa shangazi yako nasikia. Ndio maana shangazi yako alikuchoka akakutupa huko. Una akili kweli? Hivi una akili kweli? Hivi una akili kweli? Wewe. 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 Mimi sasa shangazi yako wala sijakuzaa mimi. Upewe msaada ndio usijitie kielele hapo kuja kutufilisi. Hivyo anashinda kunyang'anya mtoto mdogo je kunyang'anya wewe. Una akili kweli wewe?
Wazima ovyo.
Ah, jamani. Kweli besa hivi unaona kweli huyu mbwa anachokileta hapa?
Kaiba huyu.
Itakuwa. Safi shoga yangu.
Za hapa.
Nzuri.
Pesa ma ba mzima.
Nzima.
Mbona kama una la, kuna shida?
Yaani wewe shoga yangu acha. Kama mambo ya familia. Wewe acha.
Wewe na yule ambaye yuko pale ni nani hapo?
Yaani uchafu kama uchafu mwingine.
We, acha basi.
Kabisa.
Amekuwaje tena?
Yaani nimelituma hela kupata hela ya mboga huko kwa shemeji yako. Limekuja hapa linaniambia limepoteza.
We, kapoteza hela.
Yaani wewe ukimwangalia wewe ni wa kunyang'anywa hela kweli?
Afu mbona mapema hivyo amenyang'anywa hela na nani? Labda hata ameficha hela ndugu yangu.
Wewe shangaa kama anavyoshangaa mimi. Yaani leo hatuli, labda paka atoe hiyo hela. Ya.
Mimi mwenyewe huko nimetoka sijanywa hata chai, nikasema niende kwa shoga yangu nikale. Mbona kama una magumu. Kwa hapo utafanyeje?
Wewe acha.
Pole ndugu yangu.
Asante.
Makubwa. Mimi ngoja niende shoga yangu. Au unala nyongeza?
Haya shoga yangu tupo. Sina.
Mimi naenda shoga yangu.
Shoga yangu, haya tupo.
Haya.
Huyu naye mnambi. Hivyo tu kaondoka, hakuna jambo jingine lilomleta.
Utu ndo tumbea twa mtaa.
Na mimi naona bwana.
Hodi hapo.
Shikamoo baba.
Ah, ya.
Sosa.
Sio safi, kuna nini tena?
Hilo tatizo lako uliloleta hapa.
Senya. Kafanyaje tena? Mbona matatizo hayaishi hapa nyumbani?
Sijui, nimekwambia muulize mwenyewe. Yaani unaniletea mzigo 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 huu jamani. Eh?
Amekuja pale, mimi nimempa hela.
Basi hela hajafikisha.
Hajafikisha hela.
Hajafikisha.
I say. Pesa hebu kamwite Senya. Hii ni kazi sasa.
Nilikwambia mtoto ni mwizi, hutaki kunisikia. Ni mwizi, hutaki kunisikia.
Hapana, sio kumhukumu haraka.
Haya.
Senya vipi?
Sasa shikamoo kaka.
Marahaba Zamida.
Nzuri.
Vipi tena? Mbona sio kuna matatizo hapa? Shida ni nini?
Unamkumbuka yule kaka ule muda unanipa hela sukasuka hivi?
Yule kijana alikuja kuulizia dawa pale.
Yule aliyekuwa amesukasuka hivi.
Yule kijana sawa, namfahamu, alikuja kuchukua dawa pale.
Sasa alinifuata pale kwenye ile kona sijui ya nani pale akaninyang'anya hela.
Nilijua tu. Yule kijana ni mwizi hapa mtaani, tunamjua. Kumbe alikufuata tena akachukua ile hela.
Alinifuata kwenye kona sijui ya nani pale.
Hapa mtaani tunamjua. Nilijua tu baada ya kukupa ile hela nikaona anakufuata kuangalia sana.
Ndio hivyo kaka.
Aisee, basi pole.
Haya kaka.
Haya, poa, wewe kakae tu kwetu. Sasa fanya kitu kimoja.
Mbona Betha hajawahi kunyang'anya?
Huyu ni mgeni haya mazingira. Huyu ni mgeni. Chukua ile hela ya ziada mkachukue mboga nyingine. Si unaona lililotokea? Sawa. Fanyeni hivyo basi, mimi nimo ndani. Betha, utapewa hela ufate mboga nyingine, sawa?
Odi shoga yangu.
Shoga karibu.
Asante.
Karibu shoga yangu.
Shoga. Mbona unafagia uwanja wote wa
Karibu wewe kwanza ukae.
Ubuyu, shoga nina ubuyu.
Navyojua wewe.
Hey!
Yaani nilivyochoka shoga yangu usiniambie.
Za hapa.
Shoga yangu.
Wewe kwanza kuna msosi huko nyumbani hata kidogo.
Ah, mtosi bwana nimeshamaliza. Wewe naye?
Maana hapa nina njaa.
Ah. Mhm.
Wewe, kile kitoto cha kakako kiko wapi?
Ehe. Kisenya. Mm. Sijui alienda wapi. Sasa alinitoka hapa kaona na mteso sijui nini akaondoka.
Wewe.
Eh.
Kwa hiyo hapa ndani umelisi kila kitu au?
Nipo peke yangu yani hii kwenye hii nyumba mama. Si banduki ndo mimi ndo mlisi. Aliachiwa si yeye.
Ubuyu sasa.
Kaikimbia sasa ubuyu shoga yangu.
Kuna sehemu nilienda nikamkuta sawa mazingira aliyopo.
We. Mhm. We.
Yaani sijui amekuwa ameokoteza makopo sijui vipi.
Kwangu mimi na bado yatamkomesha maisha.
Ehe. Aisi.
Yaani mimi hii sasa hii nyumba yake ya baba yake mzazi.
Ehe.
Mimi ndo nitakayelisi.
Ongera zako shogangu.
Eh. Sasa mama kuondoka na akafanya vizuri, ngoja tena nikachukua hati ya nyumba. Mama niende zangu nikabadilishe jina.
Ehe. Hicho kidogo.
Mhm.
Siku moja nikaenda kwa shoga yangu.
We.
Kwa dokta fulani hivi nikakakuta. Sijui pale ni mfanya kazi, sijui aliokotwa, sijui ameenda tu kulelewa basi.
Kwa amona atoke kwa shangazi yake, akaona aende kule kwa watu bake.
Ehe. Ehe, nikamkuta pale.
Mhm.
Ni yeye.
We. Kafanyaje tena?
Shida ndugu yangu.
We.
Wewe ndugu yangu hata msosi haupo.
Kudadeki. Yaani nakwambia hivi, wewe naye kwa umbea, nijua tumekileta hicho hicho.
Natembea zangu. Maana hata msosi haupo. Hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka nimpelekee nani?
Ah, ila shoga yangu umefanya vizuri mwaya.
Hey! Msosi hata haupo shogangu.
Aya shoga yangu mwaya, asante.
Haya.
Ukipata mwingine uniletee, sawa?
Haya, usiwaze shoga.
Aya poa bwana.
Haya.
Shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema, habari za nyumbani?
Salama tu, vipi?
Safi. Samahani kaka, nilikuwa naomba kazi basi, kama una kazi huko nyumbani au ofisini unaweza ukaniajiri basi, natafuta kazi kakaangu.
Bila samani, sijajua uwezo wako, experience yako ikoje? Wewe unajishughulisha na nini hasa?
Sijasoma kakaangu, naomba unisaidie kakaangu.
Elimu yako? Pole sana. Kwa umeishia darasa la ngapi?
Asante kaka. Nimeishia darasa la tatu baada tu ya wazazi wangu kufariki wote wawili, nikawa nimeachia masomo. Naomba unisaidie kakaangu.
Pole sana.
Ndiyo kaka.
Umesema umeishia darasa la tatu.
Ndiyo.
Mke wangu aliniambia nimtafutie mfanyakazi ambaye angeweza kumsaidia kazi ya garden pale nyumbani, kutengeneza tengenezea mazingira. Usijali. Kazi umepata.
Asante kakaangu. Ndiyo.
Usijali, kazi umepata.
Asante kakaangu, asante.
Pole sana kwa changamoto ambazo unapitia.
Ndio hivyo kakaangu, asante, nashukuru.
Usijali, karibu.
Haya kaka, asante kakaangu. Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki.
Naweza nikakupa lift tukaenda nyumbani?